Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Nilijua nitateremka, nitapokewa na viongozi wenzangu, niende nyumbani kupumzika. Lakini nashukuru kwa mapokezi haya. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli mnanitia moyo wa kuona wapi kwengine nikafukue zitoke kidogo zije nchini. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ni kweli tulikuwa kwenye ziara nchi mbili za Ulaya. Tulianza pale Ufaransa kwa mwaliko wa Rais Macron ambaye alitualika kushiriki kwenye mkutano unaoitwa Bahari Moja kwa dunia nzima. Na lengo la mkutano ilikuwa ni kuona jinsi tutakavyokutumia bahari zetu duniani kiuchumi, lakini pia kiulinzi. Kwa hiyo tumejadili, tumewafikiana, tumefikia pahali. Mikutano hii bado inaendelea, hatujafikia maazimio ya mwisho. Kutakuwa na mikutano mingine inaendelea ili kufikia tufanyeje kwa dunia nzima. Lakini tukiwa Ufaransa pia nilifanya ziara ya kiserikali na nadhani mliona nimekutana na Mheshimiwa Rais, tumetembelea maeneo mbalimbali, lakini tumekutana pia na wafanya biashara wa Ufaransa. Tukiwa Ufaransa, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna vijipesa pesa tumevipata pale kwa ajili ya kumalizia njia zetu za mwendo kasi, na tumepata pesa kwa ajili ya shughuli za kilimo. Lakini kwenye mwendo kasi tulifanya mazungumzo kidogo, wakaniuliza kwani haiwezekani Dar es Salaam au Dodoma kukawa na mabasi mbali haya mwendo kasi. Njia ile tukaigeuza ikawa sasa yale mabasi ya kwenda kwa umeme wanaita matram nadhani. Nikaambia inawezekana sana. Kwa hiyo hilo liko kwenye mazungumzo baadaye, nasi tutakuwa kama Ulaya, nadhani miaka mitano minne ijayo, sita ijayo tunaweza tukafika huko. Tulifanya mazungumzo kidogo, wakaniuliza kwani haiwezekani Dar es Salaam au Dodoma kukawa na mabasi mbali haya mwendo kasi. Njia ile tukaigeuza ikawa sasa yale mabasi ya kwenda kwa umeme wanaita matram nadhani. Nikaambia inawezekana sana. Kwa hiyo hilo liko kwenye mazungumzo baadaye, nasi tutakuwa kama Ulaya, nadhani miaka mitano minne ijayo, sita ijayo tunaweza tukafika huko. Lakini pia tuliweka mkataba wa marekebisho au ukarabati wa Terminal 2 ya airport yetu hapa. Pale Terminal 2 ilijengwa na Wafaransa, imeshachakaa, tumekubaliana wanakuja kuifanyia ukarabati na walivyosema itashinda Terminal 3. Kwa hiyo mkataba tayari, kampuni tumeshasainiana nayo, karibuni watakuja na wataanza. Tukiwa Ubelgiji nako tumefanya mazungumzo na serikali lakini na Umoja wa Ulaya. Kwenye serikali ilikuwa swala la mafunzo ambapo tumekubaliana kuwekeana mkataba sasa. Nafasi za mafunzo zilikuwa zinatangazwa tu, watu wetu wanaomba 20 kwa Tanzania, lakini sasa tumewaambia ili tuweze kuzifuatilia vizuri tuwekeane mkataba na pengine idadi ya hizo nafasi izidi, na tumekubaliana hivyo. Tunaendelea na mazungumzo, mkataba tutasaini baadaye. Lakini pia machinga oye! Mpo wanangu? Aya, tumevuna kidogo kwa ajili yenu pia. Lakini tukiwa nchi zote mbili tulifanya mazungumzo na wafanyabiashara. Tulifanya mazungumzo na Wafaransa, tukafanya mazungumzo na wafanyabiashara wa Ubelgiji, na wenyewe nao tulitiliana saini mikataba kadhaa. Chemba yetu na chemba zile za kwao tulisainiana ushirikiano, na hivi karibuni tunategemea kupokea ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Ufaransa na kutoka Ubelgiji pia, waje kuona wapi wanaweza kuwekeza. Imani yangu ni kwamba Pale ambapo sekta binafsi inaweza ikawekeza, serikali hatuna haja ya kuweka pesa yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.